Wananchi wa kata ya Old Korogwe wameipongeza mamlaka ya maji mji Korogwe KUWASA pamoja na shirika la umeme Tanzania TANESCO Korogwe kwa kubuni utaratibu wa kutembelea kwenye nyumba zao ili kutatua kero zinazowakabili huku pia wakipata elimu. Wananchi wa kata hiyo wamesema hayo wakati wa zoezi la nyumba kwa nyumba ambalo linaendelea kwenye halmashauri ya mji Korogwe kwa kutatua kero pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu idara hizo.
Biusi Omari Abedi, mkazi wa Old Korogwe. Tunawashukuru sana wa TANESCO na maji kwa ajili ya kututembelea. Tunashukuru kwa huduma zao tunazozipata, tunashukuru. Tunawapongeza mkuu wa wilaya na pamoja na rais wa Tanzania kwa kutuletea maendeleo, kwa kututembelea.
Kwa jina naitwa Abubakari Hassan, ni mkazi wa hapa Old Korogwe. Tunatoa pongezi kwa watu wa idara ya maji kututembelea katika mji wetu wa Old Korogwe na kuona kero na changamoto zilizoko ndani ya mji wetu huu. Na changamoto tumekwisha zieleza na tunategemea kwamba kwa ujio huu ina maana kwamba mtazikuwa mmezifanyia kazi. Kwa hiyo tunawaombea heri, mfanikishe katika jambo hili, kwa sababu maji ni uhai, maji ni kila kitu. Ukikosa maji maisha pia hakuna, sio wewe, hata kwa viumbe wanaokuzunguka.
Naitwa Salimu, ni mkazi wa hapo Old Korogwe, mtaa huu wa Windini. Changamoto ilikuwa maji hatutumiwi control number, ilikuwa hatutumiwi deni, lakini leo nashukuru kwa ujio wao hawa watu wa idara ya maji wametatua hapa hapa changamoto yangu, wamenipa deni langu naodaiwa. Kwa hiyo kesho tu Mungu akipenda naenda kulipa deni hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa idara ya maji kwa hii kazi walioifanya. Mungu awajalie wazidi kutembea zaidi.
Aidha, zoezi hilo limehudhuriwa na afisa habari wa mamlaka ya maji mji Korogwe Alispeni Mbuyu ambaye amemwakilisha kaimu mkurugenzi mtendaji mamlaka ya maji mji Korogwe Injinia Yohana Mgaza. Amesema pamoja na kutoa elimu bado wataendelea kufuatilia namna utendaji wa elimu waliopatia wananchi hao.
Niko hapa kwa kuzungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Injinia Yohana Mgaza, na tuko katika zoezi letu la tulilianzisha tarehe 15 TANESCO pamoja na sisi watu wa maji. Lengo ni kupita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kutatua kero zinazohusu sekta hizi tajwa. Kwa haraka haraka tumeingia kwenye, tulianza na mtaa wa National, lakini leo tuko Old Korogwe. Nia na madhumuni ya shughuli hizi ni kuunga juhudi jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya kipekee zaidi tupende kushukuru kwa serikali hii kwa sababu imekuwa ikiunga mkono hizi sekta muhimu. Kwa mfano kwenye sekta yetu ya maji tumepokea miradi mingi. Kwa sasa tumeifikisha kwa wananchi. Sasa tunataka tuangalie ni namna gani wananchi wananufaika na namna gani wananchi wana changamoto wanazozipitia.
Kwa upande wa kero za maji kwenye kata ya Old Korogwe, Alispeni Mbuyu amesema.
Nikizungumzia katika sekta yetu ya maji, kwa upande wa Old Korogwe tulileta mradi wa shilingi milioni 719 ambao unahudumia kata ya Old Korogwe ikiwemo na katika vijiji vya Longera Relini na Longera Darajani. Lakini ile haitoshi kupeleka tu mradi, lakini tunatakiwa tuwafuatilie kwa sababu kuna wananchi wana changamoto ndogo ndogo ambazo tukifika sisi kama wataalamu, tukifika sisi kama washauri tunaweza kuwashauri, kwa sababu kwa mfano kuna watu wanafanya makosa bila kujua kwenye sekta hii ya maji. Mfano mtu anaweza akaingia kwenye kosa asilolijua kuchezea mita ikawa haisomi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo tunampa elimu, kwa sababu akipata ile elimu tayari yeye itamsaidia kuepuka na yale matatizo na akijua zile athari zake.
Zoezi la kutembelea nyumba kwa nyumba pamoja na kutatua kero papo kwa hapo ambalo rasmi limeandaliwa na mamlaka ya maji mji Korogwe kwa kushirikiana na shirika la umeme Tanzania TANESCO limetamatika hii leo kwenye mtaa wa Old Korogwe. Nikiripoti kutoka hapa Peter Ngereza, Manjama TV.